Yalikuwa yamefurika pale na Mungu akatukuzwa, watu wengi wakaokoka. Jioni ya siku ya leo Jehova amejitayarisha kunenea maisha yenyu, na kuna kitu Mungu anataka kutenda, kwa sababu wakati nilipoombea usiku wa leo sana, neno la Mungu lililonijia linasema ya kwamba God is in need of you. God is in need of you, ya kwamba Mungu ako na haja na wewe. Mimi nimeshukuru sana Mungu wakati hilo neno limenikujia ya kwamba Mungu ako na haja na watu. Wakati tumeongea siku tatu, can God trust you? Mungu kuna watu amewatrust, aliniambia hivyo. Na kwa sababu kuna watu Mungu anasema already amewatrust, Jehova anasema kuna watu Mungu ako na haja na wao. Jioni ya siku ya leo, haijalishi ni nani hana haja na wewe, haijalishi ni nani hana shughuli na wewe, haijalishi ni nani alimalizana na wewe, lakini Mungu akanituma kwenyu nije niwaambie ya kwamba Mungu yuko na haja na wewe. Na sasa kila mtu anaweza kuniandikia hiyo ya kwamba Mungu ako na haja na mimi. Kama ni wewe nazungumzia, kama ni wewe Mungu ako na haja na wewe, andika useme Mungu ako na haja na mimi. Wakati uko na haja na kitu, unakiendeaga mahali kiliko. Wakati uko na haja na jambo fulani, wewe ndio unatafutaga yule mtu, wewe ndio unaendaga mahali pale. Na Mungu akaniambia watu wengine waambie wakuwe tayari, kwa sababu nitawatembelea. Mungu ataanza kuwatembelea, Mungu ataanza kuwashukia, Mungu ataanza kuwanenea, kwa sababu Mungu ako na haja na maisha yako. Can somebody say amen? Yes, Gathoni Eunice. Mungu ako na haja na wewe. Watu wengi sana Mungu ako na haja na wao. Na jioni ya siku ya leo, si uko hapa kubahatisha, niko hapa kuhakikisha mwenye anatafutwa amepatikana. Oh, Mungu anapozuru wengine, anapokuwa akipita, asipite maisha yako, kwa sababu wengi wameitwa lakini wachache wamechaguliwa. Ninakuombea jioni ya leo, katikati ya watu ambao Mungu ameita, katikati ya watu ambao Mungu anainua, katikati ya watu ambao Mungu atatumia, katikati ya watu ambao Mungu ataamini, katikati ya watu ambao wataenda mbele maishani, na kuombea kwa jina la Yesu ya kwamba wewe Mungu akuwe ako na haja na wewe. Maandiko yanasema ya kwamba hey, wacha hata nisisome kwa sababu nataka kuingia direct kwa maandiko, but ni vizuri kwanza ni define kutafutwa kuwa God could be in need of you. What does it mean? Wakati Mungu anasema ako na haja na wewe, inamaanisha nini? Inamaanisha Mungu kuna biashara, Mungu kuna kazi, Mungu kuna jambo ambayo angelipenda ufanye na mfanye na yeye. Na wakati Mungu anasema kuna watu ako na haja na wao, ni kumaanisha kuna wengine Mungu hana haja na wao. Na kuna watu ambao mnanisikiliza, Jehova anasema kwa sababu yeye ndiye ako na haja na maisha yako, ni yeye atakutafuta, ni yeye atakuja kwako, ni yeye atakunenea kwa ndoto zako, ni yeye ataanza kufungua njia yako, ni yeye ataanza kukupatia resources za kufanya vile atakuambia ufanye. Jehova anasema kuna watu jioni ya leo ako na haja na wao. Mtu akiwa na haja na kitu anakitafutanga, anaweza akaamka mapema sana, anaweza akaenda usiku, anaweza akaenda gharama, anaweza akaenda hasara, anapofikia kile ambacho anakihitaji. Jehova haoni giza wala hataona milima wakati atakuja, kwa sababu ya watu ambao ako na haja na wao. My sister, I don't care ni nani na nani wamekuwa hawana haja na wewe. Kama Mungu ako na haja na wewe, hawa wengine wote hawana haja katika maisha yako. Kwa hivyo jioni ya siku ya leo, tunapoongea, tunapohubiri neno la Bwana, ninapolisema kwetu, watu wengine mkuwe tayari, kwa sababu baada ya ibada ya leo Mungu atawaambia kwa nini ako na haja na nyinyi.
Watu wengine mtaanza kuzungumziwa. Jehova ataongea, atakwambia kwa sababu gani ako na haja na wewe. Kuna kazi iko mbele yako, kuna majukumu yako mbele yako, kuna ngazi nyingine ambayo Mungu na anasema kwa sababu ya hiyo ako na haja na wewe, angelipenda sasa mkubaliane. Kile kitafanyika katika maisha yako yatakuwa ni makubaliano. Wakati Rais Uhuru aliona hataongoza nchi na vita na makelele mengi, alienda akakumbatia yule ambaye alikuwa anamshindana na yeye kisiasa, na wakasalamiana na kukakuwa na kitu kinaitwa handshake. Wewe handshake yako na Mungu haiko pale kwa sababu mlikuwa mmekosana, haitakuweko kwa sababu ya kwamba labda kuna kitu ambacho kilikuwa kimeenda vibaya. Hapana, lakini Mungu anasema watu ambao wako na haja na wao ni watu ambao angelipenda kuwatumia katika majira haya ya mwisho. Watu ambao Mungu atapea kazi, watu ambao Mungu atatuma na waende. Mtu akiwa na haja na kitu anaweza kukiendea pahali popote kitakuwa. Na Jehova anasema kwa sababu ako na haja na wewe, haijalishi watu wanaongeaje, haijalishi watu wanasemaje, haijalishi watu wanakuonagaje, haijalishi mambo yaliyotendeka kitambo. Jehova anasema anajua yayo yote yaliyotendeka, alikuwa anajua na ameyaona, lakini anapokutazama anaona ako na haja na wewe. May you be found tonight. Ukapatikane jioni ya siku ya leo kwa watu ambao Mungu anatafuta. Ni very sweet wakati mtu amepatikana mahali na masaa ambayo Mungu anamtafuta. Kuna watu kwa sababu ya kupatikana, mambo yenye yataanza kutendeka na maisha yako, watu watakuulizaga ni wewe ama sio wewe, kwa sababu hawakuimagine kitu kama ya aina hiyo, mambo kama ya aina hiyo yanaweza yakatendeka na maisha yako. Watu wengine hapa, sio kwa sababu ya uzuri wetu, sio kwa sababu ya vile tuko watakatifu sana, lakini ni kwa sababu Mungu ako na haja na sisi. Saa hii kwa sababu nahubiri hapa, niko na haja na Bible, kwa sababu ndio inatumika saa hii. Watu wengine hata sio kesho, Mungu ataanza na wewe leo kwa sababu anakuhitaji sasa hivi. Ngai ena bata nawe umuthi. Saa hii, saa hii, kuanzia dakika ya sasa, Mungu anasema yes, ingia kwa kazi yangu, niko na haja na wewe. Nani atakayepatikana? Si watu waandike messages waseme watapatikana. Wale watu Mungu anatafuta, wacheni Mungu asiwagojee, waambieni yes Lord, I am here, niko hapa, nitumie, nitumie vile utakavyo, ukitaka niende nitaenda. Naona Mheshimiwa Arusha anasema amina. Apostle Farid Afrika anasema preach it. Yes, I will preach. Sikia maandiko iko hapa. Mark chapter number 11 from verse number 1. As they approached Jericho and came to Bethphage, at Bethany, at the Mount of Olives, Jesus sent two of his disciples, saying to them, Go to the village ahead of you, and just as you enter it, you will find a colt tied there, which no one has ever ridden, and tie it and bring it here. If anyone asks you, why are you doing this? Tell him, the Lord needs it, and will send it back here shortly. Yesu akasema, na ikafika siku moja wakakuja na wanafunzi wake wakafika mahali fulani. Maandiko yanasema mahali walifika, Yesu akawa kuna kitu ako na haja nacho, sio wanafunzi wake, sio watu waliokuwa wamemzingira, lakini maandiko yanasema Yesu akasema, ingieni kwa kijiji, na mnapoingia kwa geti ya kijiji, hapa kando mtakuta mwanapunda ambaye amefungwa pale. Ningelipenda mwende mfungue, na kama mtu yeyote atawauliza ni kwa nini mnamfungua, mumwambie Master ako na haja nayo. Mungu mwenyewe, Yesu mwenyewe ako na haja nayo. Kuna watu jioni ya leo, najua mapepo ya kwenyu hayajaruhusu mhubiri, hayajaruhusu mfanye kazi ya Mungu, hayajaruhusu mkuwe watu wa maombi, mkuwe watu wanaojijua, lakini Jehova anasema endeni munifungulie. Reverend Wamuea, enda unifungulie ile, kwa sababu ile ndio nimechagua.
Kwa sababu maandiko yanasema walipoingia waliambiwa mtakuta mwanapunda ambaye hajawahi kutumika tena. Kwa nini hajatumika? Wengine wanatumikaga kwa sababu watu waliona umaana wao, lakini kuna mwanapunda mmoja ambaye mtamkuta kwa kijiji, hakuna mtu amewahi kwenda na yeye tena, hakuna mtu amewahi kumtumia, hakuna mtu amewahi kushughulika na yeye. Kuna watu hawashughuliki na wewe, lakini Jehova anasema atashughulika na wewe. Mungu amekuchagua my sister, Mungu amekuchagua my brother. Anasema ni nani atakayeenda kwa ajili yetu? Na Mungu anasema nani atasema yes Lord, here I am, use me. Nitumie Bwana, nitumie vile utakavyo, nitumie ufanye vile unataka kufanya, niko tayari nifanye. Jehova, mimi ni udongo na wewe ndiye mfinyanzi, naomba unifinyange, unifanye vile utakavyo. Ni akina nani? Hayo ndio maombi yao ya kwamba Mungu, tuko tayari, fanya na maisha yetu vile utaona inastahili ufanye jioni ya siku ya leo. Bible inasema waliambiwa mkiingia kwa kijiji mtakuta mwanapunda na mtoto wake wamefungwa hapo, na hakuna mtu amewahi kuwatumia kwa sababu hawaoni umaana wao, hawajawahi ona dhamana yao. Lakini wale watu hawakuwa wanaona dhamana yao. Siku yenye punda anakuja kufunguliwa, walikuwa na maswali. Ni akina nani hawa wanakona maswali ya kwamba Mungu amekuchagua, Mungu amekumwagilia mafuta, Mungu amekutoa kwenye umaskini, amesema ni wewe na ni wewe na ni wewe, ni wewe amechagua. Watu wengine wanauliza umeokoka namna gani? Wanauliza Mungu amekuondoa kwa hiyo shida aje? Mungu amekutoa kwa hiyo hatari namna gani? Lakini Jehova anasema kuna watu watakuwa na maswali, lakini kama wako na maswali tutakuwa na majibu. Kama kuna mtu ako na maswali, Jehova amepeana majibu. Wapendwa wa Mungu, amkeni, wacheni kuogopa. Wale watu ambao mnaogopa, wale watu unafikiri kuhusu, hawana neno lako la mwisho. Neno lako la mwisho liko mikononi mwa Mungu aishie milele. Na anasema hivi Jehova ya kwamba ako na haja na wewe. God is in need of you. Mungu anakuhitaji. Jehova anafuata nawe. Kama Mungu ako na haja na wewe, hiyo inamaanisha Mungu kile atafanya na maisha yako, kuna watu watabaki na maswali. Naomba ubarikiwe jioni ya leo. Naomba mkuwe na mkutano na Mungu. Watu watakapokuona ukitoka ofisi yake waulize how comes huyo dada akaingia huko, huyo ndugu akajipata hapo, waachwe na maswali, na kama watataka kutuuliza tuko na majibu ya kwamba hata sisi tunajua hatukukuwa perfect, lakini Mungu tunayemtumikia, Mungu tunayemwamini amefika pahali akasema ni huyo dada niko na haja na yeye. Sasa kila mnapimanga kwa watu, kila watu wanafikiriaga juu yako, kila watu wanaonaga juu yako, kila watu wanasemaga kitatendeka, hiyo ni sauri yao. Mungu ako na haja na wewe. Hey, vile watu wanakuonaga my sister, Mungu anasema it doesn't matter any longer. Jehova ndiye ako na haja na wewe. Na kuna nafasi zingine Mungu atafanya ukalie, sio kwa sababu ya masomo, sio kwa sababu ya certificate, kwa sababu ni Jehova ako na haja na wewe. Wale hamuyuko kazi, mna shida tu kwa nyumba, mkiomba Mungu afungue milango, Jehova anasema ako na haja na wewe, na ile kampuni anataka uingie, kwa sababu ako na haja na wewe kuwa huko, atakupeleka mwenyewe. Juzi juzi nimeombea kijana tu, nikamwambia mimi sio recommendation letter, na kupatia kazi. Ameenda akapata kazi mpaka NHIF card, insurance cover anapatiwa na kampuni, allowances za nyumba zinatoka kwa kampuni, kila kitu ya maisha yake ikaweza kuwa imesimamiwa. Na alikuwa anazunguka tu huku akiniambia nilisoma na hakuna kitu kiko sawa, nilifanya hii, nimejaribu ile ingine, lakini kuna kampuni Mungu anasema wako na haja na wewe, na Mungu ameingililia kati, hata yeye ako na haja na wewe. Kuna watu jioni ya leo, pokeeni nafasi ambayo Mungu anawapatia juu nafasi zingine kuingia ndani yake ni Mungu ako na haja na wewe.
Rima shaka yanda rababusha. Queen Esther alikuwa anakaa nje ya gate, na pale nje ya gate walikuwa wanakula na kubahatisha, walikuwa wanalala nje ya mvua, wananyeshewa, jua inakuja inawawakia. Esther na Mordekai walikuwa wanakaa kule nje, lakini siku moja wakati Mungu alikuwa na haja na Esther, Queen Vashti akiwa ndani ya ikulu, alipotumaniwa na bwana yake mfalme, alitumana akasema sitakuja na sitaenda. Mfalme akakasirika, akasema hata sina masaa ya kuzunguka kijiji kutafuta wasichana. Akasema endeni muwatafute. Wakati Esther alisikia wasichana wanatafutwa, akasema hata mimi nitajitokelezea. Najua hatuna nyumba, najua sina wazazi, najua sina qualifications, lakini nitajitokeza kwa sababu Mungu ako na haja na mimi. Watu wa Mungu, wakati Mungu ako na haja na wewe, haukuwagi na zile qualifications watu wengine wanadai ama wanastahili wakuje nazo. Utakuja tu na Mungu, juu ni Mungu anakuhitaji huko, lazima utaingia. Lazima utaingia. Kuna watu kampuni itakutafuta kwa sababu inakuhitaji. Oh my God, unasema narudia mara tena, utatafutwa na watu wengine, sio kwa sababu wao ndio wako na haja sana na wewe, ni kwa sababu Mungu ndio wako na haja na wewe. Can somebody right there and say an amen? Kuna kampuni iko na haja na wewe. Kuna watu wanakugoja my sister. Kuna watu Mungu amewaandaa juu Mungu ako na haja na wewe. Wakati Esther amekaa hapo nje, wakati wasichana wameenda kutafutwa kijiji, Esther walipokuwa wanaingia kwa gate, hata yeye akaingia. Wakati walipita pita mbele ya mfalme, macho ya mfalme ilikatalia kwa Esther. Sorry. Ilikatalia kwa Esther hivi, akazunguka na yeye, akazunguka na yeye, akaambia wazee, kairetu ni gaka, haka ndio ninataka. Watu wakashindwa, kwani mfalme anaangalia nini kwa wasichana? Walikuwa wanashindwa anataka aje, lakini Mungu alikuwa na haja na Esther akuwe ndani ya ikulu. Wakati Esther aliingia ndani ya ikulu, maandiko yanasema, hey, mtu anaitwa Haman akawa amepanga kuua Wayahudi wote. Mordekai akatumania Esther, akamwambia Esther, ningelipenda ujue sio kuolewa peke yake umeolewa. Hapana, kuna uwezekano mkubwa Mungu alifanya uolewe kwa ajili ya wakati kama huu. Kumaanisha Mungu kuna mahali anaweza akuweke juu ya kitu anaona kesho. Watu wengine Mungu anaona kesho ya your family na Mungu ako na haja na wewe. Ngai no akũhe mbeca iria ciothe ũrabatara juu Mungu ako na haja na wewe. Kuna kitu Mungu anaona mbele yenyu na hiyo ndio inafanya Mungu akuchukue. Watu wengine hamjaokoka bure, mumeokoka juu Mungu ako na haja na wewe. Oh, nasikia kurudia hii mara mingi ya kwamba Mungu ako na haja na wewe. Kuna pesa utakuwa nazo, sio kwa sababu unafaa kuwa nazo, kwa sababu tu Mungu ako na haja na wewe. Kuna magonjwa utapitana nayo na haitakupata wewe, sio kwa sababu mwili wako hauwezi ukaingia magonjwa kama yale. Hapana, ni kwa sababu Mungu ako na haja na wewe. Kuna watu Mungu anasema ako na haja na wao kuanzia leo na miaka kama 40 inakuja. Project yenye watapewa haitakuwa kidogo. Project yenye Mungu ataweka na maisha yako haitakuwa kidogo. Watu wengine Mungu ako na haja sana na wao. Kuna watu wako hapa na wao ndio watanunua maploti ya makanisa, wao ndio watanunua maturera zenye tutakuwa tunahubiri nazo, wao ndio watanunua kila kitu, wao ndio tutaanzisha TV na wao, kwa sababu Mungu ako na haja na wao. Mungu akiwa na haja na wewe anakuendeaga mahali tu uliko. Esther alitolewa kwa gate juu tu Mungu ako na haja na yeye. Watu wa Mungu, haijalishi mko wapi, haijalishi ni akina nani wanakuinukia, haijalishi kwenyu kuna kufaga watu after miaka mingapi, after miezi mingapi. Jehova anasema hivi, ako na haja na wewe. Hata kama unaweza kuwa next in the line, hiyo kifo ikikuja haitaweza kukuondoa. Mungu anasema niko na haja na huyo mtu. Ngai anafata nawe. Watu waniandikie message, Mungu ako na haja na wewe.
Na kama Mungu ako na haja na wewe, inamaanisha kuna mambo haitakuondoa duniani haraka, kuna mambo haitakubeba haraka, kuna mambo haitakumaliza hivyo. Watu wengine amkeni, msimwambie Jehova tuko hapa. Wakati Mungu alikuwa anatafuta nani anaweza akamzaa Yesu Kristo, watu wengi walikuwa wamejaa duniani, na Mungu alikuwa na haja na mwanamke mmoja. Kuna kitu kimoja kinaweza kikafanyika dunia hii na hakitawahi fanyika tena. Hey guy. Mary alikuwa msichana mmoja peke yake, lakini kwa kijiji walikuwa wasichana mawengi maelfu. Lakini Mary, wakati Mungu alikuwa na haja na mtu wa kutumia, imagine Mary alionekana. Mungu akampatia project. Hiyo project until today haijawahi kumalizika. Watu wa Mungu, Mungu ako na haja na nyinyi. Na kazi ingine Mungu anataka ufanye na yeye, hata ukiwa ndani ya kaburi bado kazi yako itakuwa inaendelea. Mary alizaa Yesu. Yesu mpaka wa leo hii ndiye huyo anaokoa hawa, ndiye huyo anawabariki jioni ya leo, kwa sababu Yesu ako na haja na maisha yako, ako na haja na wewe. Na Mungu akiwa na haja na wewe, inamaanisha ako na kitu anataka mfanye na yeye. Sasa mahali ninawaombea ni mfunguke masikio ya kiroho na macho ya kiroho, ili Mungu atakapowanenea mjue alisema mfanye nini, muone kile anataka mfanye. Kwa sababu watu wengine hamuyuko hata hapa Instruments of Hope kwa sababu tu ya kubarikiwa. No, watu wengine kuna kazi kubwa sana yao hapa ambayo Mungu ameiweka mbele. Kuna watu ambao kazi yao ni kubwa sana na inahitaji Mungu aanze kuwanenea. Hatutakuwa tunatolesha sadaka daily ati ndio tukue na mambo sijui nini, aka sijui kukue na internet. Kuna watu wanabarikiwa hapa. Ninarudia mara tena, kuna watu wanarudiwa na Mungu hapa. Kuna watu wanatafutwa na Mungu hapa, na wakati Mungu atawashika hivi, atawatumia miaka kama 40. Mtasomagwa kwa vitabu. Makanisa mengine yatakuwa yakiangalia ukuta inaandikwa the church building was built by so and so. Wanapita dunia hii wanakuta manyumba imesimama ya ghorofa imeandikwa so and so, sijui sons and daughters and what, kwa sababu Mungu ako na watu, ako na haja na wao. How I pray ya kwamba tutapatikana. Mimi kuna wakati watu wengi hapa tunahubiri na nyinyi hapa mnanijua kutoka ushago. Kuna wakati nilikuwa najiuliza, kwanza jina ya kijiji yetu yenyewe haingekuwa jina inanipeleka mahali. Na huyo huyo Reverend Wamuea, mtu mwenye ametoka kwa background yenye hauwezi ukasema hata itatoka donkey, anahubiria mamilioni, maelfu ya watu. Nasema mamilioni juu wanakuaga kwa akili yangu. My sister na my brother, wakati Mungu ako na haja na wewe, atakapokushika hivi atafanya na wewe mambo ingine, watu wataulizaga ni wewe ucio no mundu wang'ania. Kwani wakati Daudi aliua Goliathi, si hata Sauli alitumana akasema, endeni muulize huyo kijana ni wa nani? Akaambiwa huyo kijana ni wa Jesse, lakini hawajui sio Daudi hajaua Goliath kwa sababu ako na hizo nguvu. Ameua Goliath kwa sababu Mungu ako na haja na yeye akuwe mfalme. Makarabashuka. Kuna watu mambo ya ajabu yataanza kufanyika na maisha yako, sio kwa sababu ya nini, kwa sababu Mungu alikuwa na haja na wewe. So roho ya majivuno, roho ya kiburi haitakuwa na nafasi ndani yetu, na ishindwe, ituondokee. Tunataka kunyenyekea, Mungu atuinue vile anataka. Mary alikuwa peke yake, akaonekana. Mungu akasema haka kamejitokeza, haka ndiko nitatumia. Mary alikuwa mwanadamu kama wewe na alizaa Yesu. Guy, alizaa Yesu na hakuna mtu mwingine dunia hii atawahi kuzaa Yesu. Hakuna hata mmoja. Kuna kitu Mungu anataka atende na wewe ambacho hakuna mtu mwingine amewahi kukitenda. Pokea neema jioni ya leo. Pokea neema ya kupatikana wakati Mungu anakutafuta. My sister, siku hiyo usikuwe busy. Siku hiyo usikuwe busy.
Siku hiyo usikuwe na marafiki wanaofanyaga mtu asionekane. Wale watu wanasimamaga mbele ya mtu siku hiyo wasikue kama wale ndugu ya Jesu ya David walikuja kumwagiwa mafuta ya wenyewe. Watu hawa siku yako ikifika, Mungu awaweke mbali na maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Jehova anasema ako na haja na wewe. Atakuja kwenyu, atakutoa kwenyu hivi. Atakuja kwa hiyo kazi, atakutoa kwa hiyo kazi. Atakukuta na marafiki wako, atakutoa katikati yao. Watasema ni maringo. Lakini kabla tuende sana, your destiny will answer everything. Destiny yako itawajibu. Wataanza kusema haya, haya. Hata wengine napohubiri ni vile Mungu alikuwa na haja na nyinyi. Otherwise, hata wewe umewahi kuona kifo na macho. Mungu akasema hakiwezi kikamchukua. Haya, sio kaburi zimejaa. No, no, no. Sio malaika wa kifo ako off. Sio ya kwamba mochari kumejaa watu hawachukuliwi. Watu wanachukuliwa, lakini juu Mungu ako na haja na wewe. Hey, hey. Ndio Mungu anafanya upitane na maaccident. Unapitana na magonjwa, unapitana na madeni, unapitana na kukosa kazi. Dakika ya mwisho tunakuona kitu tofauti, kwa sababu Mungu ako na haja na wewe. Hakuna kitu kitakutoa mikononi mwa huyo Mungu ambaye ako na haja na wewe. Kama mwanaume akiwa na haja na mwanamke, anashindaga akimfuata mwanamke, anamwambia not now, anamwambia hata you are not my kind. Hata kuna mwingine aliniambia mwanamke mwenye ameoa, siku ya kwanza alienda akamuuliza huyo mwanamke, akajishika hivi akamuuliza you me, akamwangalia kutoka chini mpaka juu, na mwanamke akatembea. Huyo mwanaume akaenda nyumbani akisikia kai, mtu hawezi kunifanya madharau namna hiyo. The following day akamngojea wakitoka kazi, akamfuata tena. Siku moja mwanamke akaona huyu ndugu ananifuataga sana, wacha nisikie kile anasemaga. Mtu akiwa na haja na kitu anakifuatilianga. Can I prophesy? Can I prophesy? Can I prophesy to somebody? If it is you, say I'm here. Sema niko hapa. Say I am here. Oh, kuna mtu nataka kutoa unabii juu yake. Kwa sababu Mungu ako na haja na wewe. Jehova atakufuatilia popote utaenda, kuwake jua, kuwe mvua, kuwe maadui, kukuwe marafiki. Kuna watu na prophesy juu yao ya kwamba vile Mungu ataanza kuwafuatilia, wengine hamtaamini, wengine hamtaamini. Nasema Mungu atakufuatilia, my sister na my brother. Mungu atakufuatilia. Mungu ataanza kufuata maisha yako, na juu Mungu ako na haja na wewe, atabadilisha kuvaa kwako, atabadilisha kukula kwako, atabadilisha mahali unapoishi. Mungu ata upgrade mpaka gari unayotembea nayo. Kama hauna akupatie, kama hauko kazi akupatie. Kuna watu wako hapa ni kama Noa. Mungu anasema ni wao watajenga safina peke yao. Oh, watu hawa wanatafutwa. Watu hawa mko wapi? Watu ambao Mungu anatafuta jioni ya leo mko wapi? Anasema kama mko tayari, hata yeye ako tayari. Kama uko ready, Jehovah is so much ready. Kuna watu hatutachukua mwezi mwingine. Oh, wakati wetu umefika. Masaa yetu yamefika. Majira yetu yamefika. Mwaka wako umefika. Mwezi wako umefika. Wiki yako imefika. Arise and shine because your light has come. Inuka uangaze kwa sababu mwangaza wako umefika. Mary alipata Joseph na akasema ni kuolewa sasa. Mungu akiwa mbinguni akasema sio kuolewa peke yake, utaolewa ndio, lakini niko na haja na wewe. Oh, Joseph alikuwa anasema ni kuoa na sasa aanze maisha ya raha na boma. Lakini Mungu alipomtazama Joseph akamwambia sio kuoa peke yake, Joseph, niko na haja na wewe. Mungu alifanya muujiza na Mary. Mary akapata jina, Joseph akapata jina. Wote wawili walipata jina kwa sababu ya kile Mungu aliwatumia kufanya. Watu wengine majina yenu yanaenda kubadilika kwa sababu kile Mungu anakutumia kufanya kitajulikana na mataifa mengi, kitajulikana na watu wengi, kitajulikana na watu wengi. Oh, wengine makaunti zinawatafuta, wengine ni madistrict zitakuwa na haja na wewe.
Wengine ni taifa itakuwa na haja na wewe. Wengine ni makampuni yatakuwa na haja na wewe. Juu number 1, Mungu ako na haja na wewe mbele. Watu ambao Mungu ako na haja na wao, hata ukiwawekea sumu kwa chakula hawatakufa. They can't die. Hawawezi wakufe. Hawatakufa juu ya corona. Hawatakufa juu ya magonjwa. Mungu ako na haja na wao. Kitu mtu ako na haja nacho huwaga anakifuatilia, huwaga anakishughulikia. Wengine mtaanza kushughulikiwa. Oh my God, naona Mungu ameachilia malaika already. Watu wengi hapa mtashughulikiwa. Mbingu inashughulika. Mbingu imeanza kushughulika juu ya security yako. Mbingu imeanza kushughulika juu ya transportation yako. Imeanza kushughulika juu ya mahali utakaa. Unasemaga hauna ploti, lakini can I tell you this? Mungu anakupatia ploti sio kwa sababu umezaa, sio kwa sababu ya kuolewa ama kuoa. No, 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 no. Kwa sababu Mungu anaona mbele yako na anajua vile anakuhitaji. Anakuhitaji ukiwa na kwako. Pokeeni baraka za Mungu. Mtu apokee baraka ya Mwenyezi Mungu. Mungu ambaye tunahubiri ni Mungu ametenda miujiza. Kama ni sisi tumetoka from nothing, Jehova akatuleta kukua mahubiri, tukawa tunahubiria watu maelfu. Niko hapa nitabiria mtu, kuna watu watakutafuta, kuna watu watakutafuta. Weka simu yako na charge. Kuna watu wataanza kuipiga, watakuambia please usitufail, ni wewe tu tuko na haja na wewe, ni wewe tu tunataka, wewe ndio tu tunataka. Mtaenda interview, mtakuwa watu wengi, wale watakuwa wanafanyiana interview. Mungu aingie ndani yao, waanze kusikia kitu kinawaambia tunataka fulani, tunataka fulani. Watakuwa kama watoto wanasema no, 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 tunataka huyu dada, tunataka huyu ndugu. Mungu atakuwa ndani yao juu ni Mungu anakuhitaji kwa hiyo nafasi. Mungu akiwa na haja na wewe, anaingiaga ndani ya watu, watu wanaanza kuconnect na wewe. Ukiingia mahali ni kama uko na ile spaka. Watu ukiingia mioyo ya watu inaanza kukupenda bure. Mioyo ya watu inaanza kusikia tu ni wewe wanataka. Watu wengine hapa nasema kabisa watatafutwa. Andika message nyingi za imani kama vile utaweza. Kuna watu mnatafutwa. Virginia Peter, kuna watu watakutafuta. Masaa yamefika. Mungu amesema kuna watu walikuwa naona vile wako na kuna watu walikuwa na suspect atawa trust. Na ninawaombea msianguke mtihani dakika hii ya mwisho. Msianguke mtihani dakika hii ya mwisho. Wakati huu ndio wa muhimu sana. Kama unalalaga bila maombi, omba leo ukilala. Umwambie Mungu, hata kama nimeenda kulala, niko tayari ufanye na mimi vile unataka. Watu wengi sana wameitwa, lakini wachache ndio wamechaguliwa. Watu wa Mungu, si mpatikane wakati Mungu anasema ako na haja na nyinyi. Mungu anasema ako na haja na nyinyi. Saa hii natumia horn speaker. Anasema waambie niko na haja na wao, waambie niko na haja na wao. Watu wengi sana walikuwa wamesimamia harusi. Walikuwa wasichana 10. Bible inasema kulikuwa na watano werevu na kulikuwa na watano wanaitagwa wakubafu. Watano wakubafu hata walio hii wanakuaga, na hakuna kitu kibaya kama hao watu ukiwa umekutana na wao maishani. Wanakujaga kwa harusi, mwenye harusi alikuwa amewaona very important, ni wao wanafaa kusimamia harusi yake, lakini usiku ulipofika mataa yao yote ikazima. Watano ndio walipatikana, akafunga milango. Hawa wengine walipokuja aliwaambia, ndio, si mlikuwa na taarifa ya harusi, mbona hamkujipanga? Edeni siwajui. Mwathani ndagakuhingĩrĩrie. Usikubali kufungiliwa nje. Jehova ako na haja na wewe. Mungu ako na haja na maisha yako. Jiweke tayari. My sister, jiweke tayari. Mungu anaweza kukutumia. God can make you a billionaire. Ndio injili kanisani ikuwe millionaire. Mungu anafanyaga mtu millionaire, kanisa ina billionaire, kanisa inakuwa millionaire. Mungu akikufanya millionaire, kanisa itakuwa hapa kwa maelfu ya giri kama 100. Time ya 1 million ni 100,000. So kuna watu Mungu anakuambia Kama anataka kuinua kanisa lake, ni wewe atasogeza hapo mbele. Kama Mungu anataka mambo mengine yatendeke, ni wewe atasogeza mbele. Ni akina nani wako tayari wakubaliane na Mungu? Mungu niaminie mali ya dunia hii na mimi kazi yako itasimama. Mungu niweke hapa na sitawahi kubali hii ilete shida katika kazi hata yako. Ngai anatafuta watu ambao mtakubaliana na Mungu. Mungu amejaa na utajiri hivi. Kwa Mungu kumejaa mali. Kwa Mungu kuna mamali mali mengi sana. Ndivyo nasikiaga MCA Trick anaziita mali mali. Kuna mali mali nyingi sana. Imagine sasa kwa Mungu Probox ni nini? Kwa Mungu kirori ni nini? Labda hata ziko hapo nje. Lakini usikikuja dunia hii ni kitu inafanya watu wote wanasema saruti, saruti. Watu wengine kama mtajiconnect na Mungu vizuri, wakati Mungu anasema niko na haja na huyo mtu. Unajua mko wengi, lakini sio ya kwamba hata hao wengine ni wabaya sana. But Mungu akaona, akaangalia, akasema niko na haja na huyo mtu. Hiyo ni the same na nikuja hapo mkue watu wengi nichague mmoja. Inaonekana huyo mtu ako na utofauti. Huyo mtu ako na kakitu tofauti kidogo. Tofauti yako katika kingdom ya Mungu ni nini? Watu wengine utofauti wako na mwenzako ni gani? Utofauti wako na ulimwengu ni nini? Jehova anasema anatafuta watu ili ajionyeshane mwenye nguvu. Kuna watu Mungu anatafuta. I can tell you this for free. Kuna watu Mungu anatafuta. Maandiko kwenye kitabu cha Exodus chapter number 2 verse number 1 to verse number 10. Sitasoma, nitainarrate tu nikiwa hapa. Exodus 2 verse 1 to 10. Bible inasema wakati kulifanyika uchaguzi ukaisha, mfalme mmoja akakalia kiti, jina lake anaitwa ni Herod ama ni nani? Huyu mfalme alipokalia kiti, maandiko yanasema akawa mtu mbaya, akawa anasikia ako insecure, akaanza kusema watoto wote wa miaka 2 wa vijana kurudi chini wote wauawe, wote wauawe. Na maandiko inasema mwanamke akiwa na mimba alikuwa anaenda wasi, alikuwa anaona wakunga wamekuja, wakati anapiga nduru, oi, mtoto toka. Mtoto akitoka tu hivi aona ni wa kijana. Mama na uchungu yake anachukua mtoto akielekea mtoni, juu amri ya rais ilikuwa imesema wapelekwe River Nile. Wakati mama anaenda pale anawatupa, juu asipowatupa wa maaskari walikuwa wanakuja wanachukua wale watoto wanakatakata, wale watoto wanakatwa kama maboga. Maandiko inasema mama ya Moses, hey, hata kama kuna shida gani, kuna mama ya Moses hapa. Hata kama kuna shida gani, Musa anazaliwa jioni ya leo. Hata kama hayuko kazi ama ako kazi, Jehova anasema bado kuna Moses. Oh, Kenya kuharibike, ulimwenguni kuharibike, Musa lazima atazaliwa. Na kile kinanifurahisha, kile kinanitia nguvu ni ya kwamba Musa anazaliwagwa wakati wa crisis. Wakati wa crisis ndio Musa huwaga wanazaliwa. Mbegu ya Moses inazaliwagwa kukiwa na crisis. Kuna watu wamefika mahali wanauliza Mungu, Gai, kwani Mungu what happened? Kwani Mungu ulisahau niko duniani? Mungu anasema hajasahau. Mungu amekuchagua. Sasa uko elected. Uko elected. Umechaguliwa. Wakati mama ya Musa alitoa mtoto ndani ya tumbo yake, akawekelea hapa, akasema mnauanga, lakini huyu hamutaua. Ninasikia huyu ni mtoto amechaguliwa na nani? Na Mungu. Huyu hamutaua. Wengine wakikufa, Musa si hatakufa. Akamficha chini ya kitanda. Mama akachukua maguo akaweka, akarudisha mimba. Akawa anaenda duka na mimba ya uongo. Ndio watu wasimuulize, ulikuwa na mimba kwani ulizaa mtoto wako wapi? Mama ya Moses anatembea kwa barabara na mimba fake. Wakati wa kuzaliwa na wakati wa kuchaguliwa, wapendwa, haukuwagi na mchezo. Lazima hawa watu wanasumbuaga destiny yako, Mungu awaonyeshe kifumbi, washike adabu, Mungu afanye wachemeke na moto wake. Yaani mama ya Moses anavaa maguo kwa tumbo, anatokea kwa barabara, anaenda akiambia watu amebakisha miezi miwili, hati ya mwezi leo ako na wiki sasa. Mama ya Musa alijifundisha kunyamaza wakati Musa alifikisha miezi 3, kwa sababu Musa alikuwa anafaa kuongeleshea watu wengi. Sasa lazima ikimanifest akiwa mtoto mdogo. Maandiko inasema kalikuwa kanapiga duru kwa nyumba.
Yaani Musa alikuwa analia na sauti, watu wakiwa nje bali wanasikia. Mama yake akajua mtoto atachukuliwa na mtoto atauawa, na huyu mtoto amechaguliwa. Akamchukua, akatengeneza kikapu, akaenda akamwekelea juu ya maji. Musa kuachiliwa hivyo na mama yake, Mungu alikuwa anamngojea hivi. Walikuwa Musa, maisha ya Musa ilikuwa ya hard over. Huyu ako na Musa miezi 3. Mama yake alikaa naye kwa tumbo miezi 9, akakaa kwa mikono yake 3 months, miezi ingine kadhaa, amini masaa kadhaa, Musa ako juu ya maji. Sister yake, dada ya Musa anaitwa Miriam, alikuwa kwa mtu akimfuatilia. Mungu alikuwa na haja sana na Musa, hangekufa. Baada ya masaa mawili matatu, ndiye huyu binti ya Farao amekuja kuoga, ametoa nguo, akaona kikapu, akaona, akasema niletewe. Kumbe ni Mungu ako na haja na Musa. Wakati mtoto alitolewa juu ya maji, hey, binti ya Farao akasema no, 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 lazima nimpeleke nyumbani kwa yule mzee alikuwa amesema watoto wauawe. Musa ndiye huyo ameletwa. Mtoto wa huyo mzee akakuja na mtoto akilia. Baba yake anamuuliza, my daughter, yes. Ni nini hiyo umebeba? Mtoto umetoa wapi kwa mto? Na si nimesema wauawe? Akamwambia, my dad please. Oh my dad please, usikubali kuhamu mtoto huyu, usimdhuru kwa jambo lolote, nikubalishe nimlee akuwe mtoto wangu. Akamwambia, kama ni hivyo umenipembeleza ya kutosha, wacha akuwe mtoto wako. Wewe mtoto wa kurokota anaweza kuwa wako, hawezi akakuwa wako. Lakini mama ya Moses, maandiko inasema anaye akaendewa na dada yake ya mtoto wake, akakuja akaajiriwa maid. Musa alilelewa na mama yake mzazi, lakini plani ya Mungu ilikuwa mtazunguka hivi na hivi, juu niko na haja na huyu mtoto, lazima tumweke mahali kuna protection. Mahali kifo inatokanga, hapo ndio tutamuweka. Ndio hata kama inatoka, itoke ikienda mahali pengine, itaacha Moses hapa. Kuna watu utaona watu wengine wakikuwa destroyed na utabaki hapo. Kuna mambo yanamaliza watu na hayatakumaliza, kwa sababu saa hii Mungu ako na haja na wewe, amekuweka mahali kuna security. Musa alianza kuwekewa ulinzi akiwa mtoto, akawekewa ulinzi na mama yake, akawekewa ulinzi na dota, na sister yake, akawekewa ulinzi na Farao mwenyewe. Wakati Mungu ako na haja na wewe, jambo lolote linaweza likafanyika wakati wowote. Wakati Mungu ako na haja na wewe, anything can happen any moment. Nilikuwa nawatafutia Psalms chapter number 91. Hiyo kitabu huwaga napenda kuisoma. I think inakuwaga verse number what? Psalms 91 verse number 7 inasemaga hivi: 1,000 may fall at your side and 10,000 at your right hand, but it will not come near you. You will only observe with your eyes and see the punishment of the wicked. Wakati Mungu ako na haja na wewe, watu 1,000 wanaangukaga pande hii, watu 10,000 wanaanguka pande hii, lakini wewe hautakuwa na shida yeyote ile, wala hautakuwa na homa. Utasimama tu hivi, utaona wokovu wa Mungu. Mtu ambaye Mungu anamuokoa kiwango hiyo, lazima ako na haja na yeye. Musa alikaa kwa nyumba ya Farao, akakaa huko, akalelewa huko, akasomea huko, akakula huko, akaenda shule za huko, akawa kila kitu anatumia yao. Kisha baadaye Mungu akambadilisha. Wakati Musa alienda akakuta kunachomeka, alipokaribia kile the burning bush, Mungu alimwambia Moses, sio ya kwamba niko na shida na wewe, hata sio kukustua na kustua, niko na haja na wewe. Akamuuliza kwa nini? Akamwambia, unaona mahali nilikupeleka, ukalelewa hapo, ukagrow hapo, ndiko nilikuwa nataka urudi, uende uende watu wako huko, nilikuwa nataka ufanye hiyo kazi. Hiyo ni kuniambia Mungu alilala akaota, akaona Musa akizaliwa kama leo atasaidia watu miaka 45 inayokuja. Ngai no akoe project ya miaka 45. Mungu anaweza kukupatia project ya 60 years. Mimi sijali uko na miaka mingapi, lakini Mungu anasema watu wengine anaowaaminia usiku wa jioni ya leo, project yenye Mungu ataleta itakuja na itaisha after labda maybe like 60 years to come. Kumaanisha utakaa, watu watakufa ukiona, mambo itatendeka ukiona, lakini uko na assignment. Can God trust you with that assignment tonight? Mungu anaweza kukuamini na jambo kama hiyo liko mbele yako.
Mungu anaweza kukuamini na mambo kama hiyo iko mbele yako. Watu wa Mungu, Musa alizaliwa, akalelewa, akatahiri, akaoa. Mungu hakuwa ameoa, akafanyiwa hii mambo yo. Yeah, alioa by the way. Juu alienda kwa mzee anaitwa nani? Alienda kukaa, akaisha kondoo. Wakati Musa amekaa kule, ndio alienda kulisha kondoo. Akifanya vile amezoea kufanya, akakutana na Mungu wake, akamwambia kile kilifanya ni kuokoe wakati watoto wengine walikuwa wanakufa. Kile kilifanya ni sababisha usome wakati watu wengine hawakusoma. Kile kilifanya uolewe na wengine hawakuolewa. Kile kinafanya ukue haujaolewa na wengine wameolewa ni kwa sababu ya jambo hili. Mungu anaangalia mandate yako mbele yako. Utaiaccomplish ukiwa na nini na ukiwa na akina nani. Kuna watu Mungu huondoa ndio watu wengine watimize makusudi yao, na kuna watu Mungu atafanya wagugane kwa sababu ya makusudi ya Mungu. Jioni ya siku ya leo, Jehova anasema ako na haja na maisha yenu, na juu Mungu ako na haja na wewe, inabidi sasa ujikakamue, inabidi ujiweke tayari, inabidi umwambie Mungu, yes Lord, I am ready to be used of you. Niko tayari kutumika juu yako. Niko tayari kwenda mahali utanituma. Niko tayari kufanya kazi yako. Watu wengine Mungu anasema wao ndio watakuwa financiers wa injili mahali popote itakuwa. Mahali popote itakuwa ikienda. Kuna watu Mungu anakuunganisha na wao kwa sababu ya facilitation ambayo Mungu anataka ikuje ya zile vitu unahitaji katika maisha yako. May the Lord remember you tonight in the mighty name of Jesus. Naona Joseph Maina amefika karibu. Oh my God, Mungu ako na haja na wewe. Na kwa sababu Mungu ako na haja na wewe, hakuna mahali hata kupeleka, hakuna kitu Mungu hatafanya na wewe. Jioni ya siku ya leo, nataka kuwaombea neema. Nataka kuwaombea neema, lakini kabla niombe, nataka kuona kama kuna watu wameandika message hapa dakika hii. Niandikie uniambie kama neno la leo ni unahisi ni lako. Tuombe na wewe. Nataka kuombea watu very specific. Unahisi ya kwamba neno la jioni ya leo linahusu maisha yako. Unasema yes Lord, Mungu anaongea kuhusu mimi. Niambie niko hapa. Niambie niko hapa. Ili ninapokuombea, Jehova akiwa mbinguni atakuona uko hapa. Kama mngelikuwa kanisani, ningewaambia muinue mikono. Lakini sasa mko ng'ambo ile, labda nione kwa message, watu waniandikie message, waniambie kama wako tayari. Are you ready? Kama uko tayari sema I'm ready. Kama uko tayari andika usema I am ready. Man of God, I am ready for that grace. Wacha iachiliwe, tutatumikia Mungu. We are going to serve God in the name of Jesus. Kuna mahali nasikiaga sasa ikifika hapo inabidi tumpigie Mungu magoti. Inabidi tuliite jina la Mungu tukiwa na unyenyekevu mwingi sana kwa mioyo yetu. Ho shakayanda la babu shakayanda. Rekabaganda la babu shakayanda la babu. Shekabaganda rikayanda la babu shaka. Oh Baba, ulinizungumzia mchana ya kwamba kuna watu uko na haja na wao, ya kwamba kuna watu Mungu uko na haja na maisha yao, na wengine wamepitia moto mwingi kwa sababu ulikuwa unawatayarisha. Unasema uko na haja na wao. Nimewaambia sauti yako. Wengine wanasema yes Lord, wengine wanasema I am here, wanasema wako tayari watumie. Jehova, jioni ya leo, kama vile umewahi kunitumia kuguza maisha ya watu wengi kupitia neno lako, hata usiku wa jioni ya leo waguze mahali walipo, waguze kwa Roho wako Mtakatifu, wacha waisikie ya kwamba Mungu kuna kitu kimetendeka katika mioyo yao. Ninawaitania kwako Baba, kubali kuitika. Ninawapigania vita za kiroho, kubali zikaishe. Ninatangaza kwa jina la Yesu ya kwamba hakuna pepo, hakuna uganga, hakuna uchawi, hakuna mapepo yatazuilia mapenzi yako. Oh yes Lord. Asante Yesu, wewe utendaye miujiza, ni wewe tunagojea leo. Wewe unayefungua watu kutoka mahali wamefungwa, ni wewe tunatarajia jioni ya leo.
Wewe ambaye hauhesabu makosa yetu, ni wewe tunataka usiku wa leo. Guza wadada hawa, guza wadugu hawa, ponya maisha yao. Wengine wako na madoadoa, wengine wanaona kama hawezi wakatumika, labda kwa sababu ya mambo yaliyotendeka juzi, labda mambo ilitendeka miaka iliyopita, lakini usiku wa jioni ya leo umesema umetuchagua, uko na haja na sisi. Naomba wale umewachagua, Mungu anza kuwaguza, anza kuwanenea. Wengine kwenye ndoto zao, wengine kwenye maono yao, wengine Baba wa mbinguni wakilala leo watanenewa na sauti yako. Wengine wakitembea wakioga watasikia sauti yako. Oh, naachilia wingu la neema ya watu kusikia sauti yako katika jina la Yesu. Tutakuwa tayari kama Mary aliyemzaa Yesu, alizaa Yesu na akawa sasa ako sawa kwa mambo yote. Jioni ya leo bariki kanisa hili, wabariki wapendwa hawa, wafungulie milango na njia, kubali mambo ya ajabu yatendeke na maisha yao. Nimewaachilia kwa assignments zenye Mungu unawapeleka juu yake, zenye unataka waingie ndani, mahali kazi yao iliko, natangaza wafunguliwe milango. Wataanza kutafutwa, wataitwa, watakuwa connected na watu wengine. Jina lako Baba litukuzwe na jina lako lihimidiwe. Katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai tunaomba na tunaamini mchana wa leo. Mtu aseme amen. Mtu aandike aseme amen. Kuna watu wamechaguliwa na Mungu, sio mtu atawachagua. Reverend Wamuea hajawachagua, lakini Mungu mwenyewe amewachagua. Na kwa kuwa Mungu amewachagua, watu hawatakupinga. When God says yes, nobody can say no. Wakati Mungu amefungua mlango, hakuna mtu anaweza kuufunga. Jioni ya siku ya leo, Mungu amefungulia watu mlango, na hakuna mapepo na hakuna wanadamu watafunga huo mlango. Umechaguliwa, umechaguliwa, umechaguliwa. Kaa kama mtu amechaguliwa. Usiende kuuliza kazi, enda kama umechaguliwa, kwa sababu hivyo ndivyo kulivyo. Wangu ako na haja na wewe, na Mungu amekuselect. Katikati ya watu wengi ni wewe amechagua. Katikati ya watu wengi ni wewe amechagua. Usiangalie kiwango ya pesa yako, usiangalie nini, zile ambitions zinaitagwa nini, matamanio ambayo uko nayo katika moyo wako, wengine hamukuwa nayo, yatawekwa na Mungu. Mungu anasema ako tayari kufulfill our heart's desires kwa sababu ametuchagua, na hata kubali tuaibike wala tuteseke. Kesho nitakuja, kuna mambo tutaongea kuhusiana na kuchaguliwa na niwaonyeshe mambo mengi, lakini mjiweke tayari